Naam, asante na karibu msikilizaji kwa makala ya siku moja. Unajua mwewe na kuku walikuwa marafiki? Kaa basi nikusimulie hadithi ya mwewe na kuku. Hapo zamani za kale, mwewe walikuwa marafiki na kuku. Mwewe alikuwa akiishi juu ya mti na kuku alikuwa akiishi chini ya ule mti. Wote walikuwa kwa mti mmoja na kila walipokutana, mwewe alikuwa akimwambia kuku kuhusu hali ya anga, kama kuna mawingu ya mvua au jua au upepo mkali. Naye kuku alikuwa akimwambia mwewe kule panya walikuwa wamejificha. Mwewe alikuwa anapenda kula panya. Panya alikuwa adui ya kuku kwa sababu walikuwa kila mayai yake. Kuku alikuwa akila wadudu na majani au mboga kutoka kwa kichaka. Siku moja, mwewe alikosa chakula cha watoto wake, na watoto wake walikuwa wakilia njaa. Panya walikuwa wamekosekana. Baada ya kuzunguka zunguka, mwewe akatazama chini na akaona mmoja wa watoto wake kuku akicheza. Mwewe akafikiria vile angekuwa chakula cha watoto wake. Kuku alikuwa ameenda kichakani kuwatafutia watoto wake chakula. Bila kufikiria, mwewe akatoka juu ya mti na kubeba yule mtoto wa kuku kwa nguvu na kupelekea watoto wake kama chakula. Baadaye, kuku aliporudi, alipata kuwa mtoto wake mmoja hayupo. Kuku alikuwa na watoto watano. Akahesabu tena watoto wake. Watoto wake walikuwa wanne. Kweli mtoto wake mmoja hakuwepo. Kuku akarudi kichakani kumtafuta mtoto wake, akimwita kwa sauti, "Mtoto wangu uko wapi?" Hadi jioni, kuku hakuona wala kusikia mtoto wake. Kuku akajiuliza, "Da, mtoto wangu ameenda wapi?" Huku machozi yake yakitiririka. Kondoo mmoja alipomwona kuku, akamuuliza sababu yake ya kulia. Kuku akamjibu, "Mtoto wangu amepotea." Kondoo akamwambia kuwa alimuona mtoto wake akiwa amebebwa na mwewe. Kuku akapatwa na furaha na mshangao. Rafiki yangu mwewe amebeba mtoto wangu. Kuku alifurahi kidogo na kushangaa kidogo. Hata hivyo, akaenda kumwona jirani yake mwewe. Mwewe alijaribu sana kujificha kwa sababu alijua kuku atamuuliza kuhusu mtoto wake. Mwewe alikuwa anaishi juu ya mti na kule alikuwa anajua kuku hawezi kufika. Kuku alijaribu kumuita, lakini sauti yake haikumfikia mwewe. Kuku akaomba kondoo agonge ule mti kwa kichwa chake hadi mwewe ashuke. Kondoo kwa sababu ya kichwa chake ngumu aligonga mti ule kwa nguvu hadi mwewe akalazimika kushuka chini kuona kinachotikisa ule mti. Mwewe alipofika chini, alipata kondoo akigonga mti kwa kichwa chake. Kondoo alipomwona mwewe, akawacha kugonga ule mti. Kuku akajitokeza na kumuuliza mwewe, "Umeona mtoto wangu?" Mwewe naye akamjibu, "Nilikosa panya na watoto wangu walikuwa wakilia kwa sababu ya njaa." Kuku akalia, Umekula mtoto wangu, wewe si rafiki yangu tena. Mwewe akamjibu, mimi sihitaji urafiki wako na nitakula watoto wako wote. Kuku akatoroka na watoto wake. Kutoka hiyo siku, mwewe wamekuwa adui na kuku. Kuku naye akafanya urafiki na binadamu na kujengewa pahali salama pa kuishi mbali na mwewe. Hadi siku ya leo, kuku anapomwona mwewe huficha watoto chini ya bawa lake. Hadithi ya mwewe na kuku imekwisha. Je, uko na rafiki kama mwewe? Uko na rafiki kama kuku? Jiulize hayo maswali na ujiunge tena katika makala yetu ya siku moja.